Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo ambayo kwamba yatakana kijana ajipambe nayo kwa wazazi wake ni asifanye jambo lolote, hata safari yake, mpaka aombe ruhusa kwa wazazi wake wawili. Ima yataka kwenda wapi, ima amepata safari ya wapi, basi ni vizuri na ni bora uombe idhini kwa wazazi wa kuruhusu, kwa sababu waweza ukaondoka, kumbe wao wanakuhitaji. Mwanzo waeleze mama, baba, nina safari yangu kadhaa na kadhaa, muna niruhusu kwenda? Wakikubali ahlan wa sahla, hawajakubali basi baki na wao, utafute radhi zao. Kwa sababu gani nikwambie haya maneno? Ni maneno yatoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam fastadhanahu fil jihad, alikuja mtu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rasulullah, nataka kwenda kupigana jihad, nataka kutafuta shahada na mimi nife katika viwanja vya jihad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama yule mtu akamwangalia akamwambia, ahayun waliduka, je, wazazi wako wako hai? Wako? Qala naam. Akamwambia, ya Rasulullah, wazazi wangu wako. Qala, Mtume akasema, fafihima fajahid, nendo watumikie wao ndo jihadi yako. Yani haina haja ya kwenda kufa vitani wakati wazazi wako. Kwa hivyo wewe wataka radhi, wataka thawabu, uridhiwe, baki na wazazi wako. Umepata dharura yote, waeleze. Wakikuruhusu ahlan wa sahla, hawajakuruhusu baki na wao, kwa sababu wao ndo pepo yako kama wewe kijana. Twamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atupe radhi za wazazi wetu. Shukran wabillahi tawfiq.